Kwa jina anaitwa Jacqueline Boaz. Tupo hapa Katumba tu Tukuyu kama taasisi ya Tulia Trust kwa niaba ya ofisi ya Mheshimiwa Mbunge. Imependeza tena kufika hapa kuja kumwona mtoto wetu anaitwa Michael Oscar kuweza kumkabidhi kiti mwendo. Alikuwa na changamoto hii na wazazi wake walifika ofisi ya mbunge Mbeya mjini na kuweza kueleza changamoto ya mtoto wao na kijana wao ambayo inamkuta akiwa hapa shuleni. Kwa hivyo sisi kama Tulia Trust, kwa sababu tuna dini na jamii, ikatupendeza leo tuweze kufika kumkabidhi mtoto huyu kiti mwendo na tunamkabidhi. Na lakini baada ya kufika hapa tumekutana na changamoto zingine kwa watoto wengine wenye uhitaji maalum kama mtoto Michael. Kwa na sisi tunaahidi kuweza kurudi tena kuja kuwasaidia. Tulishafanya mara ya kwanza na tunaamini tangu kipindi kile tumetoa wale watoto walishamaliza shule na wameenda kujiendeleza mbele zaidi. Kwa hiyo hao walioingia tena wapya tumepata changamoto zao. Kuna watoto 17 hawana viti mwendo, lakini kuna watoto 15 wanahitaji magongo kwa ajili ya kutembelea. Kwa na mimi ninaahidi kama mtendaji wa Tulia Trust, meneja wake, kwamba tutafikisha changamoto hizi kwa mkurugenzi wetu na tunaamini hatazungumza jambo na hatutachelewa, tutarejea tena kuja kuwaona watoto wengine.
Kwa jina naitwa Jeni Kulaba Mwambete. Nawashukuru sana kwa kunisaidia kwa kiti mlichonipa. Namshukuru sana mheshimiwa kwa kunisaidia mimi. Ni mwanamke mjane, aliniachia watoto, huyu akapata ulemavu akiwa mkubwa, anasoma darasa la 4. Kwa hiyo akarudi nyuma kwa ajili ya kuumwaumwa. Namshukuru sana, mnifikishie taarifa. Asanteni.
Naitwa Michael Oscar Kaseke, Michael Oscar Mwambete. Asanteni sana. Namwambia asante sana, Mungu ambariki.
Unamwahidi nini sasa kwa ajili ya kusoma sasa?
Najitahidi kusoma kwa bidii sana.
Tunawashukuru sana taasisi ya Tulia Trust kwa msaada wenu ambao mmetuletea kwa kijana wetu kwa kupata hiki kiti mwendo. Kwa kweli hii tunajua itamsaidia kuwahi katika maeneo husika kama darasani, kuwahi kwenye bwalo la chakula na kuwahi sehemu yote ambayo atakuwa akihitajika. Tunashukuru sana, na ni kwamba tunaomba wadau wengine wajaribu kuiga hili. Wajaribu kuiga hili. Tunajua hii si kwamba Tulia Trust wana hela, ila tu ni upendo waliokuwa nao. Tunaomba na wengine wafuate. Na tunashukuru sana serikali. Serikali tunashukuru sana kwa kutusapoti, imetusapoti mambo mengi. Serikali ndio ambayo inatuletea walimu wanaofundisha hapa, vitabu vya kufundishia tunavyo vya kutosha kwa kweli. Tuna vitabu vya kutosha, serikali imeleta mwaka huu vya kutosha. Bado imetukumbuka hata kwenye miundombinu, imetuletea madarasa matano, imetuletea na bweni moja. Kwa kweli serikali tunashukuru sana kwa mchakato ambao wanao. Lakini wasiishie hapo, bado walemavu wapo na wengi bado hatujawabaini, watazidi kuja. Kwa hiyo ni kwamba tunaomba vile vile hata madarasa yale ambayo yamechakaa, yapo ambayo yamechakaa, madarasa kama matano yamechakaa. Kwa tunaomba yale ambayo yamechakaa, serikali na wadau wengine ambao walisoma hapa, wanaishi hapa au wataguswa na hii shule hii, wasaidie kuyakarabati yale madarasa matano ili kusudi hawa watoto walemavu wasome vizuri. Ni kwamba dawati moja unakuta wanakaa pengine watoto watatu, lakini kumbe tukiwa na madarasa kutosha, pengine mlemavu anaweza kukaa pengine peke yake au akakaa wawili kwenye dawati.